Yes, leo ni Jumatano ya Juni 28, 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa kubwa kwenye magazeti ya leo bila shaka zinajulikana. Lazima itakuwa ni story kubwa kuhusiana na waziri mkuu wa zamani ambaye alijiuzulu Edward Lowassa kuitwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DCI kwenda kuzungumza naye, na of course ilikuwa ni kwenda kuhojiwa, na mpaka anakwenda kuhojiwa hakuna mtu alikuwa anafahamu kwamba anakwenda kuhojiwa kwa sababu ya nini zaidi ya kuhisihisi tu. Lakini kilichotokea ni kwamba taarifa zilitoka jana jioni baada ya kuwa ameshatoka kuhojiwa kwa muda wa masaa 4 kwa DCI pale, na kueleza kwamba kilichopelekea akaitwa kuhojiwa ni kauli ambazo alizitoa zinazoeleza kwamba ni za kichochezi kwenye futari ambayo iliandaliwa na mbunge wa Ukonga ambako alikwenda kuzungumza. Kwa hiyo alikwenda kuhojiwa kwa sababu ya hicho. Basi nitakupitisha kwenye magazeti ya leo tujue ni kitu gani ambacho kimeandikwa zaidi kuhusiana na kuhojiwa kwa Lowassa. Mimi ni David King, karibu tupitie taarifa za magazeti ya leo. Mwananchi ukurasa mbele limeandika ni ulinzi wa kufa mtu, mahojiano ya Lowassa. Hapa mbele kunaonekana picha za magari ya polisi, lakini pia doria ya askari wakiwepo katika maeneo ambako msafara wa kiongozi huyo mkubwa wa nchi ambaye alishastaafu ulikuwa unapita. Siku 34 nafasi ya Profesa Mwongo yasubiria baraza la mawaziri. Sheponda shauri bunge serikali wajitose mauaji mkoani Pwani. Rungwe yataka serikali isitumie nguvu Kibiti. Lakini pia Laiza ataka asihusishwe ugomvi wa Sende Kamilia. Pacha wafa maji wakiokoana ziwani. Raila Odinga zuia ngono kwa wapiga kura siku ya uchaguzi. Taarifa zote hizi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Ukurasa ndani gazeti Mwananchi, taarifa kuhusiana na Lowassa inasema ulinzi kuingia katika maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Dar es Salaam jana uliimarishwa kwa barabara zote zinazoingia makao makuu ya jeshi la polisi kufungwa. Kulikuwa na sababu maalum. Waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa alikuwa anaripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa mahojiano, na hata aliporipoti chini ya ulinzi mkali akisindikizwa na magari mawili ya polisi, Lowassa alijikuta akihojiwa kwa saa 4 mfululizo kwa tuhuma za kutoa kauli ya kichochezi wakati wa futari iliyoandaliwa na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara Ijumaa iliyopita. Katika futari hiyo, Lowassa anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi kuhusiana na mashehe wa taasisi ya Uamsho wanaoshikiliwa gerezani, akidai kwamba utaratibu wake kisheria ufanyike ili waachiwe huru. Juzi Lowassa alipokea wito wa DCI Robert Boaz kwa kuitwa kuhojiwa saa 4 asubuhi, lakini hakuwa ameambiwa makosa yake. Kama ulinzi unavyokuwa wakati wa ujio wa viongozi wakuu wa nchi, hata jana asubuhi inaweza kulinganishwa na hali hiyo ilivyokuwa. Polisi walifunga njia zote zinazoingia makao makuu ya jeshi hilo, mtaa wa hayo zilipo ofisi za DCI, huku askari wengine wakizunguka katika mtaa huo na jirani kuimarisha usalama zaidi. Kwa hiyo taarifa zaidi zipo kwenye gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma kwenye gazeti hili. Kwenye ukurasa wa pili taarifa inasema RPC akesha porini kudhibiti mahindi. Ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa usiku wa kuamkia jana alikesha porini na maafisa wake wakabiliana na wimbi la uvushaji mahindi kimagendo kwenda nchi ya Kenya. Katika operesheni hiyo, kamanda Isa na maafisa wake walikamata malori 30 aina Scania yakiwa mashambani yakifaulisha shehena ya mahindi kwenda kwenye malori mengine. Jeshi hilo limeagiza pia kwanza kujichunguza ili kubaini mtandao wa maafisa wake wanaoshirikiana na genge la wafanyabiashara wanaovusha chakula kwa kushirikiana na watumishi wa taasisi nyingine za serikali. Hayo yanafanyika ikiwa ni siku moja tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa apige marufuku utoroshaji wa mahindi na kuagiza kutaifishwa kwa mahindi na malori yaliyokamatwa. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Kwenye ukurasa wa tatu taarifa inasema Rungwe ataka serikali isitumie nguvu Kibiti. Taarifa isema aliyekuwa mgombea urais wa chama cha ukombozi wa umma cha umma katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Hashim Rungwe ametaka serikali kutumia busara zaidi kuliko nguvu katika kumaliza mauaji ya watu yanayoendelea mkoani Pwani. Mpaka sasa zaidi ya watu 35 wakiwemo viongozi na askari wa jeshi la polisi wameshauawa katika wilaya za Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Siku chache zilizopita katika mahojiano maalum na gazeti hili, Rungwe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chake na wakili wa kujitegemea alisema serikali inapaswa kukaa na wakazi wa maeneo hayo ambayo mauaji hutokea ili kutafakari historia ya maisha waliouawa. Nikimnukuu anasema mauaji ya Pwani yanasikitisha na yanaacha hofu miongoni mwa watu. Ukiyatazama ni kama visasi, kwani ungekuwa ni ujambazi wa kawaida watu hao wangekuwa wanaiba chochote, lakini wao shida yao ni kuua tu, alisema Rungwe. Alisema tatizo la Kibiti halitadhibitiwa kwa kuanzisha kanda maalum ya polisi, bali kujua kwa nini watu hao wanauawa na kisha serikali ishughulikie sababu hizo na si kushughulikia wauaji tu.
Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti Mwananchi. Siku 34 nafasi ya Profesa Muhongo yasubiriwa baraza la mawaziri. Taarifa ikisema siku 34 zimepita tangu uteuzi aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo ulipotenguliwa baada ya ripoti ya kwanza ya mchango wa madini iliyokabidhiwa Mei 24 kwa Rais John Magufuli, huku swali likibaki vichwani mwa Watanzania, nani atarithi nafasi hiyo? Unyeti wa wizara hiyo unahitaji mtu mwenye sifa za ziada kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo swala la madini, nishati na mikataba mbalimbali inahusiana na mambo hayo. Kuchelewa kujazwa kwa nafasi hiyo huenda ukawa kunampa nafasi Rais Magufuli muda wa kufikiria zaidi aina ya mtu makini wa kushikilia wizara hiyo, lakini hata aina ya mabadiliko, na ni jambo jingine ambalo pia hakuna anayejua itakavyokuwa, kwani rais anaweza kuijaza tu nafasi hiyo au akaamua kufanya mabadiliko madogo au makubwa ya baraza la mawaziri kutokana na atakavyotaka kuimarisha utendaji wa serikali yake. Profesa Muhongo anakuwa waziri wa nne kuenguliwa katika utawala wa Rais Magufuli. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Profesa Muhongo kuondoka kwa wenye wizara hiyo mara ya kwanza ilikuwa ni Juni 24, 2015 wakati Rais mstaafu Jakaya Kikwete ambaye kabla ya kumpa na wadhifa huo alimteua kuwa mbunge ili kilichomuondoa wakati huo ilikuwa ni kashfa ya uchotaji wa fedha katika kaunti ya Tegeta Escrow. Baada ya rais kuingia madarakani alimteua Profesa Muhongo ambaye sasa ni mbunge wa Musoma Vijijini katika nafasi hiyo, huku akimteua kuwa akimtetea kwamba ni mchapakazi. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Gazeti Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika saa 4 za Lowassa polisi alifika saa 3:58 asubuhi ikiwa ni na kutoka saa 8:05 mchana ikiwa akiwa ameongozana na katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na wanasheria kadhaa. Lakini pia video zilikuwa zinatumika kuonesha hali ilivyokuwa, lakini mpaka anaingia eneo lile jana ilikuwa ni issue sana kwa waandishi habari kuweza kumpata moja kwa moja. Watanzania 500 wafukuzwa Kenya. Hiyo taarifa inatokea nchini Kenya kule. Hadhi ya Marekani yaporomoka kwa utawala wa Trump. Udhaifu wa vijana ni nguvu itakayoamua ushindi. Taarifa zaidi kwenye Watanzania waliofukuzwa nchini Kenya inasema uhusiano kati ya Tanzania na Kenya umeanza kuingia dosari baada ya uongozi wa kaunti ya Kajiado kuamuru Watanzania zaidi ya 500 wanaoishi kwenye mpaka wa Namanga kuondoka katika eneo hilo. Hatua hiyo ya kaunti ya Kajiado kuwafukuza Watanzania hao imetokana na serikali ya Tanzania kupitia idara ya uhamiaji kudhibiti raia wa Kenya waliokuwa wakiingia nchini holela kupitia mpaka wa Namanga wilayani Longido mkoani Arusha. Uamuzi wa Kenya umetajwa kuathiri uhusiano wa jamii za pande hizi mbili za nchi uliojengwa kwa zaidi ya miaka 60, ambapo wananchi wake wamekuwa wakipita kwenda kila upande kununua bidhaa bila kuzuiwa. Baadhi ya Watanzania waliofukuzwa nchini Kenya walisema uamuzi huo wa kaunti ya Kajiado umesababisha hasara kutokana na uwekezaji waliofanya nchini humo. Shadrack Tilwai ambaye pia amefukuzwa nchini Kenya na kuacha mali zake alisema kwa sasa amepoteza mwelekeo kwa kuwa shughuli zake za biashara alikuwa akizifanya Namanga upande wa Kenya. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. JPM kufungua maonyesho ya Sabasaba. Taarifa inasema Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya 41 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba ambayo yanatarajiwa kuanza leo. Akizungumza Dar es Salaam jana, waziri wa viwanda na biashara Dr. Sio Dr. huyu ni Charles Mwijage alisema Rais Magufuli
Okay. Pumzi ushapata saizi?
Tayari. JPM kufungua maonyesho ya Sabasaba. Taarifa inasema Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya 41 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba ambayo yanatarajiwa kuanza leo. Akizungumza Dar es Salaam jana, waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage alisema Rais Magufuli atafungua maonyesho hayo Julai mosi mwaka huu. Alisema suala la ulinzi na usalama limeimarishwa katika viwanja hivyo. Nikimnukuu anasema tumejipanga kuhakikisha maonyesho hayo yanakuwa ya aina yake, ambayo kamera zimeongezwa pamoja na vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama ambavyo vitaongoza kamera, alisema Waziri Mwijage. Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mtanzania, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika ulinzi mkali kisa Lowassa. Taarifa inasema kwenye gazeti hili ikiwa inaonyesha kuna picha ya Edward Lowassa, yupo mke wake pamoja na viongozi wengine wa Chadema pamoja na mwanasheria Wa Chadema huyu anaitwa Peter Kibatala. Mwalimu ajimaliza nyumba ya wageni. Kamati wa kike almasi ya nukia, mapacha wafa maji, mama ajitupa baharini Idi. Hii ni taarifa iko katika ukurasa wa 3. Taarifa zaidi kwenye gazeti hili inasema mapacha wafa maji, mama ajitupa baharini. Taarifa inasema mapacha wawili waliokuwa wakiishi kata ya Kashari katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera walikufa maji juzi kwenye ufukwe wa Ziwa Victoria wakati wakiogelea kusherehekea Idi, katika siku ambayo mama mmoja alijitupa baharini kutoka kwenye pantoni feri jijini Dar es Salaam kwa wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Agostino Olomi alithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Kamanda Olomi amesema juzi majira ya saa 11:30 jioni mapacha hao walikuwa wakiogelea ziwani katika eneo la Kilolela lililopo katika manispaa ya Bukoba mkoani humo. Marehemu mapacha hao walitajwa kuwa ni Hussein Hamisi miaka 12 na Hasani Hamisi miaka 12 na kwamba walikuwa wanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kashai. Watoto hao walikuwa wa askari mwenzetu kitengo cha usalama barabarani, alisema Kamanda Olomi, na kwamba walikuwa wakisoma darasa la 7. Kwa hiyo ajali hiyo imewakuta na wote wamepoteza maisha katika eneo hilo. Kamati ya almasi ya nukia, taarifa inasema siku chache baada ya kuunda kamati ya kuchunguza uchimbaji wa biashara ya madini ya Tanzanite, bunge linatarajia kuunda kamati nyingine ya kuchunguza almasi. Juni 2 mwaka huu, Spika Job Ndugai alitangaza kuunda kamati maalum yenye wajumbe 9 kuchunguza mwenendo mzima wa madini ya Tanzanite na kuipa siku 30 kuanzia Julai mosi baada ya bunge la bajeti kuhitimishwa. Siku 10 baada ya kuunda kamati hiyo, Rais Magufuli alimwagiza Spika Job Ndugai kuunda kamati nyingine kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuhusu uchimbaji wa almasi. Kabla ya bunge hili halijaisha, nitaunda timu ya spika kufuatilia swala la almasi kama rais alivyoagiza hapa, alisema Job Ndugai. Kwa hiyo makinikia yanazidi kuibuka tena na tena. Kwa taarifa zaidi unaweza kuzipata kupitia gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika Lowassa amaliza Idi polisi, aujiwa kwa saa 4 kuhusu uamsho, magari ya kuwasha yatumika kuimarisha ulinzi. Lakini pia uongozi wa visasi ni hatari, taarifa katika ukurasa 11. Mwalimu ajiua kwa sumu, acha ujumbe wanaomdai waende kwa mkurugenzi. Lakini pia BRN ndo basi tena, kama unakumbuka jana ilikuwa imevunjwa rasmi na wafanyakazi wake kuhamishiwa idara nyingine za utumishi wa umma. Mapacha wafa maji wakifurahia Idi, Madega si jitoi ngo uraisi TFF. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenyewe kurasa mbele limeandika Lowassa hojiwa kwa uchochezi, JPM kufungua maonyesho ya kimataifa ya biashara, Tanzania kufikia uchumi wa kati 2025, rais awaaga wafanyakazi wa PDB, wauni wavamia kampeni za Raila, CCM Singida wamfagilia Rais Magufuli, vitambulisho vya taifa kutumika kunasa vyeti feki MNH, Yudat kizungumkuti. Hii ni mradi wa mabasi yaendayo kasi. Lakini pia Simba Yanga za mgomea ngoma, hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Dimba, hili gazeti la kimichezo lenye ukurasa mbele limeandika mama amrudisha Niyonzima Yanga, Simba wamshtukia wamuita Ajib mezani, ngoma itosa rasmi Yanga asaini kimya kimya, Dimba la fichua kila kitu, Ronaldo amchelewesha Morata Manchester United, RC ni kichwa sana asema Saida Karoli, Oku yafuata mabegi kwao, kibao mtaa wa Victor Wanyama cha rejesho. Hili ni gazeti la Dimba lisawa herufi moja hapo. Lakini pia gazeti hili la Dimba lina ukurasa nyuma limeandika mke wa Morata I follow United kwenye Instagram, wanajichelewesha. Hiyo ni taarifa inamhusu Lacazette ambaye alisharuhusiwa kuondoka Lyon, ila Arsenal wanajichelewesha tu kubaki naye. Man City yataka bek tatu kabla ya pre-season. Hili ni gazeti la Dimba. Gazeti la Champion lenyewe limeandika Mo Dewji hii sasa sifa, atumia shilingi nusu bilioni kujenga kikosi kipya Simba. Tambwe mambo safi Yanga SC, Okwi apa Uganda kimya kimya, wazungu wachelewesha usajili wa Himid Yanga, ngoma haeleweki Simba Yanga. Ili ni gazeti la Champion. Ukurasa wa nyuma limeandika Matic kutua Manchester United pasua kichwa kwa Mourinho, England wazungumzia sitomfahamu ya mtaa wa Victor Wanyama, El Hadji Diouf kuingia kwenye siasa. Ile ni gazeti la Champion. Gazeti la Risasi ukurasa mbele limeandika Idi Majonzi, Mzee Yusuf aeleza watoto wanavyomlilia mama yao. Ukurasa mbele limeandika taarifa hiyo, lakini pia kwenye ukurasa nyuma kuna picha ya watoto wale waliopata ajali ya Lucky Vincent kule Arusha wakiwa wanaonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani ukurasa wa mbele kuna picha inaonyesha hapa wanajeshi wa Korea Kaskazini na wanajeshi wa Marekani kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele, wakati ukurasa wa nyuma kuna picha ya Lulu pamoja na Wastara kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sani. Ndo nafunga.
Naam, magazeti haya yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zaidi unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila zinapotufikia. Hii ni AyoTV, mimi ni David King.